Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, na utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini ya bahari ya Hindi, hususan maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, pwani ikijumuisha kisiwa cha Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hali kadhalika, mamlaka inatoa angalizo vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya kusini ya bahari ya Hindi, hususan maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Wakazi wa maeneo hayo pamoja na wavuvi mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na usiku wa leo tunatarajia maeneo mengi ya nchi kuwa katika hali ya ukavu. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Kigoma tunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlai, tunasema asante na usiku mwema.